E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, ni siku mbili tatu kipindi nimetoka hewani. Hapa naona kuna vitu mbalimbali ambavyo aliweza kuviposti. Na natamani niwasogezee vyote, lakini nitaenda kuwasogezea tu baadhi ya vitu ambavyo aliviposti. Lakini vile vile hapa namuona RICKROSS amerudi kwa kasi ya ajabu. RICKROSS bwana alikuwa siku mbili tatu hizi amepotea, lakini sasa hivi naona amerudi kwa kasi ya ajabu kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu tulikuwa hatukuwa tunamuona tena akiwa na comment kwenye posti mbalimbali za Hamisa kama ambavyo alikuwa pale awali, lakini sasa hivi naona hapa amerudi kwa kasi ya ajabu. So Hamisa hapa kuna picha mbalimbali ambazo aliweza kuziposti siku mbili tatu ambazo hapa kuna hii ya kwanza ambapo amekuja na kuandika ujumbe, anasema God is writing my future and it's going to be a beautiful story, kwamba Mwenyezi Mungu Bwana yupo anaandika future yangu. Future yangu manake ni maisha yake ya mbele, na anasema kwamba inaenda kuwa story nzuri sana. Mama yake Hamisa hapa akaja akasema my beautiful mama yake na mama, nakupenda sana Hamisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kama upo free muda huu njoo DM tuchati. Haya bwana. Huyu akaja pia hapa akaja akasema kwamba Hamisa, mimi nakupenda na nakukubali sana. Lakini vile vile hapa akaja tena akaposti picha nyingine, alafu nakuja na kusema kwamba hapa amekuja na kusema kwamba my story is going to have a happy ending no matter what. Unaona bwana kwamba yeye katika safari yake ya maisha anasema kwamba lazima hitimisho liwe la furaha, haijalishi ni nini. Unaona bwana, hapa baada ya kuandika hivyo Iron Ready akaja akasema tu hapa na ulijua kupendeza mwanangu. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba nakupenda sana mama yangu. Unaona bwana. So lakini pia ukiachana na hivyo amekuja hapa na kuandika tena ujumbe mwingine ambao anasema kwamba thank you for taking care my heart baby. Unaona bwana. So hapa anamshukuru mpenzi wake kwa kuweza kuulinda na kuuthamini moyo wake. Bebi wake ambaye hadi sasa hivi sisi hatumjui ni nani, lakini anasema thank you for taking care of my heart baby. Mama yake Hamisa akaja kuweka my love, lakini vile akarudia na kusema kwamba mamake mama nakupenda. Huyu akaja akasema hivi, mama Duli, uliwahi kujiuliza siku yako ya harusi utavaa nguo gani? Maana mimi naona umeshamaliza kuvaa kila kitu. So huyu hapa anamuuliza Hamisa kwamba bwana, alishawahi kujiuliza kwamba siku yake ya harusi atavaa nguo gani? Huyu akaja akasema anajiita Tasha Amos akaja akasema beautiful. Mwingine akaja akasema kwamba mrembo Hamisa, mimi nakupenda alafu nakukupenda, mimi nakupenda alafu nakupenda tena. Mwingine akaja akasema mapenzi mapenzi. Lakini vile vile ukiachana na hivyo amekuja tena hapa na kuposti tena hapa naona hapa alikuwa anakula shavu la ubalozi wa Tigo. Lakini vile vile hapa kuna picha nyingine ambayo amekuja na kupost alafu na kuja kusema kwamba I know looks and everything but I have them just in case. Anasema kwamba bwana anajua kwamba muonekano sio kila kitu katika maisha, sio kila kitu kwa binadamu, lakini anasema kwamba muonekano anao, just in case unahitajika. Unaona bwana, pale utakapohitajika basi anakuwa nao, lakini anaamini kwamba si kila kitu, lakini kuna muda ambapo labda muonekano wa mtu unaweza ukahitajika katika kitu fulani, basi anasema yeye anao. Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji za love. Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda sana we dada. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto, itoshe kusema umependeza sana, kwa sababu kwamba itoshe kusema umependeza sana. Yeye akaja akasema Hamisa, what about me? Mwingine akaja akasema kwamba I already, akaja akasema beautiful Hamisa. Hamisa akaja akasema nakupenda sana. Yeye akaja akasema dada, wajibu wote comment usibague bwana. Yeye akaja akasema Hamisa nakupenda. Huyu mwingine akaja pia Mama Mobetto akaja akasema kwamba bismillahi mashallah. RICKROSS akaja akapa comment kwa kuweka emoji ya baruti. Hamisa Mobetto akaweka emoji ya bomb na love. Unaona bwana. So hapa RICKROSS naona Watu wengi walikuwa wanasema kwamba RICKROSS bwana ameishia wapi, mbona sivyo tena tumuoni HAMISA MOBETTO, kumbe muongo, hata wadeti na RICKROSS. Ilikuwa tu ni issue ya ubalozi wa Berea. Sasa hivi ubalozi umeisha, sasa hivi kila mmoja yuko na mambo yake. Lakini ndo hivyo, watu walikuwa hawafahamu kwamba bwana, kumbe kuna ushikaji tu bado upo wa kutosha, kwa sababu Hamisa bado ni balozi wa Berea na RICKROSS ni moja kati ya wahusika kwenye hicho kinywaji cha Berea. Manake ushikaji upo wa kutosha sana na Hamisa, kwa HAMISA na RICKROSS. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tulikumisi sana shemeji yetu. Watu wengi walikuwa wamuoni kwamba anakuja kucomment na nini, so huyu hapa anasema tulikumisi sana shemeji yetu. Huyu akaja akasema RICKROSS ulipoteleaga wapi ise? Kwa sababu kwamba RICKROSS we love you our in-law. Kwa sababu kwamba siuje Tanzania tena, siuje Tanzania na wewe bwana RICKROSS. Akaja akasema kwamba kiongozi umerudi, hii ndo Tanzania bwana. Mwingine akaja akasema kwamba shemeji karudi, ai. Mwingine akaja akasema kwamba we Richi hivi bado upo kumbe? Kwa sababu kwamba we naye usiwe unapotea sana bwana. Kwa sababu kwamba RICKROSS MOBETTO my everything. Akaja akasema kwamba anasema RICKROSS forever brother in law. Huyu hapa MOBETTO to the top akaja akasema they can't take it. Mwingine akaja anajiita Orezi Worldwide akaja akasema soft girl. HAMISA MOBETTO akaja akamwekea ma emoji ya makopakopa kama yote. Huyu hapa mwingine akaja anasema, amesema MOBETTO mimi nakupenda. Akaja akasema kwamba wapendeza sana mama. Mwingine akaja akasema kwamba lady in red. Mwingine akaja akasema kwamba respect to you my celebrity. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.